UDA government, mnangoja firimbi ya nani kukamata Gachagua? UDA government, mnangoja firimbi ya nani kukamata Rigathi Gachagua, former deputy president? Mnangoja firimbi ya nani kukamata opposition leader yeyote yenye alihusika na maandamano of 25th of June this year 2025? Mnangoja firimbi ya nani? Mnangoja firimbi ya nani UDA government? Mnangoja firimbi ya nani? Kamateni yule opposition leader alifanya makosa, ndio tuwaonyeshe nyinyi kumbe ni washenzi sana. Yaani raundi hiyo, yani raundi, yani Wakenya wanaweza wakazia UDA government hivi manze, raundi eh, hey, kumbe inakuwa noma hivi yani. Wakenya, kwani inakwanga noma hivi? Yani Wakenya wanaweza kazia UDA government, yani hawana kitu la kufanya. Yani hawezi pumua, hawawezi pumua. Sahii wanasukuma DCI boss, eh? DCI boss ndiye anasukumwa. We nenda, nenda, nenda. We nenda, nenda, nenda utoe press. Press gani? Hizo press zitashika Gachagua? Eh? Zitashika any opposition leader? Wewe, acheni hizo bana. Acheni hizo, acheni hizo. Sahii Wakenya macho ya Wakenya wako hivi. Wasikie tu Fred Matiang'i, Fred Okengo Matiang'i ameshikwa, Rigathi Gachagua ameshikwa, Kalonzo Musyoka ameshikwa, ama Eugene Wamalwa ameshikwa, ama Martha Karua ameshikwa, ati mambo ya maandamano sijui nini nini. Eh, my friend, kumbe kuongoza inakwanga noma hivi. Ruto ako mahali hatarini sana. Ruto ako mahali hatarini sana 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 sana. Ako mahali hatarini sana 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 sana. Hii ni noma. Hii ni noma, hii ni noma, hii ni noma. Hii ni noma hii. Hii ni noma. So Wakenya sisi tukue watulivu, tukisikia tu opposition leader ameshikwa, si tutoke nje, tuambie serikali release opposition leader, ama we go to the next step. Or we go to the next step. So hii kitu si rahisi. Hii serikali inafaa waende nyumbani. Roho safi. Roho safi tu. Go home but you should resign.